Ya, asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii na mimi niweze kuchangia kwenye bajeti ya maji. Mheshimiwa Spika, mimi niseme tu kwamba Mheshimiwa Spika, hali iliyopo sasa hivi kwenye nchi hii ni lazima tufike mahala wabunge wote tukubaliane, kila mmoja anasema hapa kwamba hali ni mbaya sana katika jimbo lake, hali ni mbaya sana kwenye nchi yake, kwenye jimbo lake. Lakini Mheshimiwa Spika, wako watu wanapongeza, lakini baadaye wakipongeza wanaanza kulalamika kwamba hali ni mbaya. Hiki kitu Mheshimiwa Spika ndio kinachotuchelewesha sana kuleta maendeleo, kwa sababu tunazungumza jambo ambalo hatuna uhakika nalo, huku tukijua kwamba hali ni mbaya sana katika majimbo yetu. Mheshimiwa Spika, mimi mwaka 2016-17 kwenye bajeti iliyopita kulikuwa na mradi mkubwa ambao ulitaka kutekelezwa kwenye mji wa Tunduma ambao ulikuwa unataka kutekelezwa na kampuni ya Spark International kutoka Ubelgiji. Mradi huu ulikuwa na thamani ya euro milioni 100. Mheshimiwa Spika, mradi huu umeyeyuka na sasa hivi hata kwenye vitabu hivi vya waziri huwezi kuona mradi huo. Na ukiangalia Mheshimiwa Spika, kwenye mji wa Tunduma ambao uko mpakani mwa nchi nyingi ambazo zinapitia pale, karibuni kuna nchi 8, hakuna maji kabisa. Wananchi wangu ambao wamewekeza kwenye mji wa Tunduma leo hii wanakosa maji. Wananchi ambao wanakuja, wageni wanaokuja kutembelea kwenye mji wa Tunduma na kuingia kwenye nchi yetu sasa wanalala Zambia. Kwa hiyo tunakosa mapato na serikali inakosa mapato kwa sababu hoteli nyingi pia zimeanza kufungwa kwenye mji wetu wa Tunduma. Lakini Mheshimiwa Spika, nikwambie tu kwamba mimi wananchi wangu wameathirika sana pale sasa hivi kwenye mji wetu wa Tunduma na wilaya nzima ya Mbozi pamoja na Momba tuna tatizo kubwa la typhoid kwa sababu ya kukosa maji. Watu wengi wanapoteza maisha kwa sababu ya kupata maji ambayo si safi na salama. Mheshimiwa Spika, mimi jambo hili kwa kweli sitakubaliana nalo kabisa. Mheshimiwa Spika, nchi hii ukizunguka maeneo yote kwenye taifa hili, tumejaribu kuzunguka kila maeneo tukiwa na ziara ya kamati ya nishati na madini, wanafikiri tumekuja sisi ni kamati ya maji. Kila mtu anauliza jamani, maji huko hatuna, hatuna maji. Nchi nzima hakuna maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ni mbaya sana katika taifa hili. Tunachokiomba Mheshimiwa Spika, tunaomba, mimi Tunduma pale nahitaji miradi mikubwa ya maji. Juzi kulikuwa na miradi imekuja midogo sana ambayo haiwezi kutosheleza wakazi wa mji wa Tunduma. Tunahitaji maji ya kutosha kwenye mji wa Tunduma ili wananchi wangu waweze kupona magonjwa ambayo wanaendelea kupambana nayo ya typhoid kwenye mji wa Tunduma. Tumepoteza watu wengi mno kwa sababu ya uzembe wa serikali kuendelea kutokutoa fedha kwenye Wizara ya Maji. Mheshimiwa Spika, watu wengi sana wanaoangalia vibaya waheshimiwa mawaziri, lakini ukweli ni kwamba mawaziri hawa wafanye nini? Tunaangalia bajeti ya miaka mitatu iliyopita. Ukijaribu kuangalia bajeti ya mwaka 2000.
Mheshimiwa Mwakajoka, sekunde tu. Mheshimiwa Ntimizi na wenzako mmeanzisha bunge lenu huko. Endelea Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Spika. Ukiangalia Mheshimiwa Spika, miaka mitatu kuanzia mwaka 2015 16 17 17 16 16 17 17 18, Mheshimiwa Spika, huwezi kuamini utekelezaji wa bajeti ya maji ni asilimia 26 tu kwa miaka yote mitatu ukichukua uwiano, Mheshimiwa Spika. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mambo ya msingi tulisema kwamba tunahitaji tuwe na kilimo cha umwagiliaji ili tuwe na kilimo bora ambacho kitakuwa kinazalisha chakula kwa muda wote. Mheshimiwa Spika, huwezi kuamini mwaka 2016 17 tulitenga bajeti milioni 25, fedha iliyokwenda ilikwenda bilioni 1.2 peke yake. Lakini mwaka huu mwaka 2017 18 tumetenga bilioni 24, lakini kati ya bilioni 24 Mheshimiwa Spika, fedha iliyokwenda ni bilioni 2 peke yake.
Asante sana Mheshimiwa Mwakajoka.
Tunafanya nini katika taifa hili?
Bye bye. Bye bye. Bye. No, no. Bye bye bye. Bye. Tadam, Sawari. Tazama, Yona. Tazama, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.